You have to follow me on this new account. The others were hacked, others got lost. So I request you to tell them to follow me.
Haya, guys, follow my guest, follow Amy, follow hii ndio account ya Chichi hapa. Those who are talking about empowerment kama Kioi amesema hapa. Hii ndio account ya Chichi hii hapa. Account yake ilibaniwa, so please give her a follow tukisonga. Hii account hapa. Mkamba.
Yes.
Mimi I think nimemaliza. And sipendi kuongea, sipendangi kuongea mingi, sipendi kabisa. Mfocus, mjitume. Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
And by the way, we can decide to support one person mwenye atakuwa serious. So kama ni Chichi atakuwa serious, tutamsupport. Wewe unaweza enda urandarande huko na Kamambo, mwende mpige bodaboda huko, mzunguke mzunguke Juja, wapi wapi. We can support Chichi. Sawa sawa. So kama unataka kuenda kucheza na kina Kamambo, mwende muone Aneta wapi wapi, mpigane simu wapi, you can go and do all that. But remember, you and Chichi are one. Kama kuna brand inawataka wawili, lazima muende watu wawili. Unanisikia?
Yeah.
So ulishaacha job, kaa chini, strategize, tengeneza maisha yako. Na Chichi we pia, maneno ya watu kuweka unauza hadi saa 6 saa 7 usiku, unarudi late saa 9, unatumia half pesa yenye ulitengeneza kama Uber, wachana nayo kabisa.
Yeah.
Ukienda kuuzia mtu kwa shop yake 5 p.m. you are done. Hakuna kitu kama ati unaenda kufanya usiku, unanielewa?
Yeah.
Hakuna. Unarudi kwa nyumba mapema.
Auka, there is a big problem here. When two people are together and then one person anajoin a third party, inakuwa shida. The problem here is this guy mwenye ana mislead Mkamba. Saa hii kama angekuwa ashatoka hapo kwa hiyo nyumba, ingekuwa at least better we are talking about two people. Right now we don't know who we are talking to because tunaweza ongea na Mkamba alafu anachukua maneno tena ya huyo sijui Kamamba ama Kanyambo sijui ni whatever. Atoke hapo kwanza. That is the first thing. That was the first deal. Atoke, akitoka, now we can be able, even right now, talking too much to Mkamba is waste of time. We are wasting your time, Auka. We are wasting your time ya kulala. Hata hatuna shughuli tena ya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Grow.
Sawa.
Yeah, it is a two-way traffic.
Sawa mwe.
Ni two things.
Okay. Tulia basi, tulia nikujibu, tulia nikujibu.
Yeah.
Thank you.
Mkamba, you're my brother. Wewe ni brother yangu, unajua nakupenda sana, lakini huwezi danganya na Equity.
Tulia Mary, Mary, can you listen sasa ya mama?
Leo nimetransact na Equity na imefanya. Mbona hujatumia Chichi pesa yake? Na unajua nakupenda, I'm not attacking you. You know I love you. But now mbona hujatumia Chichi pesa yake?
Okay, thank you, Mary.
Patia Chichi pesa zake 10K.
Mary Nyamari, thank you. Okay, I want to answer question by question, okay? I'm not a robot, guys. So Mwiti, thank you. Saizi niko na Chichi, okay? We are a couple right now, sawa. And then we are here to help each other and to stand together in every situation, sawa. I'm the man in this family, and the end of the day, what I have is what she have. Get the point. So anything concerning me, it concern her too. The 10K nilikuwa nimempromise, I'll still give her. Ni venye leo tumeamuka Kamambo akakuja tufunge kitanda. But right now tunaenda, I swear nini yangu iko na shida, I swear guys, I cannot transact for serious. Si ati ni issue ya bank, ni account yangu iko na shida. I promise you. So right now naenda kunini, una get? I promise you I'm going to do that. And yesterday about kushare what we have, Let me promise, we are not doing it for to get money outside of a business. Hatufanyi juu ni biashara ati tuna half nini, ati nikipata kitu nampea nusu, ati akipata kitu ananipea nusu. Yesterday alikuwa mahali alikuwa anafanya branch, right? Sikumuitisha pesa yake hata kitu yoyote. But I'm not saying that mi pia nikienda kufanya I cannot be responsible as a man in the family. Yes, yesterday she had opportunity to go and brand. Even the whole night yesterday she came a bit late. Una get? So, Mwiti, you are my brother right now. And whatever thing you do here on TikTok, I'm very sure you are right.
No, no, kazi ya branding ni yake. Kazi ya branding ni yake, kazi ya content ni yenyu nyi wawili.
What content, Mwiti?
Content si ni like no, like six semi ni content inasema whatever is happening on TikTok, it is the both of you. So you have to share with her whatever you are getting here.
Okay, right?
Na kama unampenda kwa nini Kamambo ako na key, spare key, lakini bibi yako ana spare key?
Oh, Kamambo, sijui mi alichukua aje key ya nyumba, right?
Yeah. Kwa nini alichukuaje key yenyu na yeye ana key? Huyu Kamambo ndo bibi yako, tueleze leo. Kamambo is Kamambo your wife? Yeye ndo babe, si ndio? How comes your girlfriend ana key ya kwako lakini Kamambo ako na key yako?
Analala hadi nje.
Bibi yako alale nje, Kamambo akanaweza access nyumba but bibi yako cannot access.
Imagine.
Listen, mi sikujua kama Kamambo ako na key. In fact, we have been looking for the key for quite a period. Hatukuwa tunajua.
Aya, leta Kamambo, leta
Maybe
Aliiba.
yeye. Leta yeye hapa. Kamambo.
Hebu mlete hapo, aliiba.
Wewe Mkamba usijaribu kutudanganya. Hukujua Mkamba ako na key kwa nini?
Eh, usitupime, usitupime.
Ah, leta Kamambo hapo.
We.
Kamambo.
Unatupima Mkamba sasa.
Kamambo, ulitoa kifungo ya nyumba ya Mkamba wapi?
Achani niweke simu vizuri guys. Nijibu hizo swali.
Ulitoa
Maswali.
kifungo ya nyumba ya Mkamba wapi?
Yes, bwana Askofu. Audio Kamambo.
Ulitoa kifunguo wapi?
Wewe ni mgeni umekalia kitanda ya couple ya nini?
Ile siku kitanda ilikuwa inaletwa.
Kamambo, hiyo ndoa ni ya Chichi na Mkamba.
Umekalia kitanda ya couple ya nini? Wewe ni mgeni, kakalia mtungi huko. Kwanza unafanya nini katikati ya couple?
Chichi na Mkamba, Kamambo.
Anafanya nini katikati ya couple? Lelo kakalie mtungi huko, hapo kalie kiti huko. Ni nini huyu?
Unakalia tena couple kwa nini?
Unakalia kiti ya mgeni ndio uende utombe nini?
Eh, kitanda ya wenyewe wewe.
Kama baby. Ni nini mbaya na huyu? Ni nini mbaya na huyu? Anakaa kwa kitanda ya penye nini sherati inafanyika ya nini? No, that, yo, draw boundaries na huyu jamaa. Huyu jamaa ananikatia vibaya sana. Ana boundaries. Ana boundaries zake. Kama ni best yako kuwa na boundaries. Usahau huyo ni bibi yake unanini unakaribia karibia hivyo. Eh?
Huyu Kamambo ndiye ana control hii family, I think ana control Mkamba.
Ni sawa basi.
Ndiye anamcontrol, anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Auka akujibu hiyo swali, au kamuulize hiyo swali, alitoa wapi funguo?
Hebu jibu, hebu jibu Auka. Hebu
Kamambo,
Yeah.
jibu Auka Mkamba.
ulitoa kifunguo wapi?
Kamambo.
Chichi anaweza lala nje, wewe kuna spare key si Georgia si wapi? Na Chichi ana spare key, analala kwa store ya part ya whatever ya hiyo place. Place chafu hakuna. Ulitoa kifunguo wapi?
Ile siku Queen Mama alikuwa anapeana kitanda. Tulikuwa na Chichi kwa salon. Nikamwambia anipatie kifunguo nikuje niingize kitanda. Haya, after kunipea kifunguo mimi nikakuja nikaingiza kitanda na nikatoka. Nikafunga nyumba na nikatoka. Nikakuja jioni tukapata Mkamba ashafungua nyumba. Kifunguo ilikuwa pamoja na ile na vifunguo zangu za nduthi. So mi nikaenda nazo. Mwenye anasema ni uongo, wewe ulikuwepo.
Sasa
So mimi nikipata niko na kifunguo.
Mbona hukurudisha
So hukuogopa kwenda
kifunguo?
Sikurudisha.
kufungua nyumba ya wenyewe ufunge kitanda wenyewe hawako?
Wenyewe ndio walinituma. Na sasa ukitumwa na mwenyewe mahali, si unaenda tu.
Kamambo, unafanyanga kazi saa ngapi? Jua ni mtu wa boda. Unatoka Juja.
Nani anaishi Rongai?
Si lazima sikulangi hand to mouth. Mi niko na do. Like
Yeye hataki kusaidiwa. Anataka Chichi. Anataka Chichi. Sema tu hivyo. We uko na do, Mkamba na do. So unataka Chichi, that's why you are keeping the key.
Mkamba
Guys,
Ndo sasa ile Mkamba ako huko mashambani kwa ng'ombe, we unavamia, unaingia, unamalizana na yeye, unajugujugu, alafu unaishia. That is why you are keeping the key. Hebu sema msimamo yako tukusikie.
Sasa ameanza.
We Mkamba unakuliwa.
Wa? Ati yeye ni
Yako na do.
Saa zingine hata kama
Mtu anatoka Juja anaenda Rongai kila siku.
Kila siku.
Na hafanyi job.
Kila siku. Ai, hapana, kuna
Anafanya
Kitu wamesikizana.
something is so wrong.
Chichi pia we should doubt her.
Auka. Kazi unayo.
Auka, askofu uko na shida.
Rachel, hebu tuma anda kama whatever nikuone.
Kama sahii ako hapo atashindana wao hapo, hata hawapati privacy. Si hata watu hufunga kitanda wakatesti kidogo. Sasa watatesti vipi kitanda na yuko hapo?
Hata hata isipokuwa nimwitie namwambia angetoka katikati ya kitanda au katikati ya Mkamba na bibi.
Nakwambia hata ukiamka asubuhi breakfast Kamambo ako hapo.
Ako in between, unashinda anafanya nini?
Huyo Kanyamba ako na mission.
Hata afili weird kukalia kitanda.
He's on a mission. He's on a mission.
Kanyamba.
He's on a mission.
Kama Mkamba,
Yes.
rudi hapa. Anyway, let's go back. Kamambo, number one, and this is the last time I'm talking about this. You need to give these people space. Unanisikia? Wewe ni marafiki ya Mkamba, whatever it is. Rafiki si wa kila siku kila siku, Monday to Friday uko Kitengela na unaishi Juja, sijui uko wapi wapi wapi. Fuel ya kutoka huko Juja hadi Rongai kurudi na kuenda. It's a lot, man. You need to give these people space. Hata kama unakutana na Mkamba ikue once in a week, weekend. Hii kitu ya kila siku kila siku kila siku kila siku, ukipost una post video una tag ex wa Anita man,
Mwana Anita anatumwa na Anita kusambaratisha ndoa.
kama unatumwa na Anita pia utuambie. Na nilikwambia kama unataka Anita nitakufungia ndoa na yeye tukuwekee wedding, muende muishi Juja, mwachane na Mkamba.
Auka. Auka. Kamambo, uko na kifunguo ya hiyo nyumba?
Eh.
Sasa uko nayo, patia mwenye nyumba kifunguo. Mwenye nyumba ni mwanamke, hata sio mwanamume.
Tukiona.
Patia mwenye nyumba kifunguo yake.
Hapo sasa. Peana saizi.
Mwenye nyumba ni mwanamke, sio mwanamume hata.
Tukiona.
Imagine mnalalisha msichana nje.
Patia Chichi kifunguo ya nyumba yake.
Mnamlalisha nje.
Atoe tu sahi tukiona. Toa sahi kifunguo tupatie tukiona.
Patia sasa hivi. Wewe unafanya nini na kifunguo ya wenyewe? Mwenye nyumba ni Chichi. Mwenye nyumba ni mwanamke, mpatie sasa tukiona.
Mpe.
Mambo ishe.
Hii story yote, hii story yote imeanza.
Hapana, mpatie kifunguo. Si umesema uko nayo?
Mpatie kifunguo tukiona.
What is your problem? Peana kifunguo.
Mpatie sasa hivi.
What is your problem?
Kwa nini unakatalia kifunguo?
Unafanya kifunguo ya wenyewe.
Peana. What is your problem?
Ala,
Kwani unajilegezaje hapo mbele?
Patia bibi harusi kifunguo, nyumba ni ya mwanamke.
Niwape kifungo ya nduthi.
No, kifunguo ya nyumba.
Mpatie kifunguo ya nyumba Kamambo.
Ya padlock.
Nilishampea Mary. Mary si umekuja saa hii. Mary we ni cheo.
We want to witness.
Chichi ameniambia ana kifunguo ya hiyo nyumba, ako nayo sasa hivi as we speak.
We want to witness.
Chichi umepewa. Chichi confirm.
Chichi kuja.
Yes. Oh my God.
Uko na kifunguu?
Eh, walikuja na padlock mpya wakanipea funguo mbili, babe akachukua. So nani ana funguo saa hii?
Hiyo kifunguo iko na keys ngapi?
Okay, sawa.
Tatu, mi nimepewa mbili na babe ako na moja. So
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Babe naye anafaa apigwe mabari.
Hebu niongee na Chichi.
Kamambo ni mwizi.
Chichi.
Kamambo ni mwizi, anataka kuja kuibia kitanda kitanda.
Hebu niongee na Chichi akiwa hapo. Chichi, hebu kuja kwa kamera. Chichi, usikawahi kubali rafiki wa ex wa your husband karibu na wewe.
Yeah.
Kamambo ako very close friend na Anita.
Yeye
He should not be anywhere near your issues. Wewe na Mkamba.
Yeye ndio Atapea bwana wako mawasichana huko nje.
Ogopa sana.
Haya.
Yes.
Wasichana ni kuharibiana, utaharibiwa hiyo boma. So nasikia juzi Sunday katika ile issue Kamambo alikuwa ametajwa na Anita. So be very careful. Mkimalizana leo awawachie nyumba, muishi maisha yenyu. Watakuwa wanakutana huko nje na Mkamba.
Sawa.
Haya.
Yeah, control your home.
Don't entertain him. Kuna a lot of people wako na nduthi hapo wanaweza kuwasaidia kama mnataka nini. Stop entertaining that Kanyamba because anaharibu ndoa. Wewe unaharibu ndoa ya hawa because you are too much into their system. You are spoiling this marriage. Come on.
Exactly.
If you don't, kama kuna pesa unafanya nini hapo? Alafu wewe ndio unawachocheza unaleta manini drama za Anita hapa.
Alafu Margaret,
You go far.
Alafu Margaret, hebu imagine sahii wamefunga kitanda. They are supposed to test the bed. Ako hapo katikati.
Kwani umetumwa na dawa?
Sasa watatest vipi hiyo kitanda?
Umetumwa na dawa ufunganishe kwa hiyo kitanda ndio wakosane.
Hey, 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 ngoja. Ngoja, hey, order guys.
We.
I'm not here to argue with Kamambo. Nipatia hawa ni simu buda.
Masani zimeisha.
Chichi,
Yes.
toka hapo we Mkamambo. Ama nitakuitia polisi na tukupige nitalipa watu wapige mwizi mwizi nduru watu wa hiyo floor.
Eh,
Haya. Cheza tu, cheka, cheka kabisa. Unajua niko na namba ya caretaker. Nitampigia huyu kijana akionekana hapa ite polisi. Cheka tu na Mkamba.
Toka mambo amepaka mkorogo. Anakaa kama
Au kauliza Kamambo kama ako na bibi.
Ana.
Sasa kama ana bibi single na Mkamba na new couple, si awache hawa.
Haya.
There is no way wanaweza endana.
Turudi hapa. Chichi,
Yes.
Mkamba alikuacha kwa nyumba saa hizi aliposikia maneno ya
Tulikuwa tuko kwa live, tulikuwa si tunapanga nyumba, tunatengeneza hii bed. Mi nilikuwa nimewashikia simu akitengenezwa na Kamambo. So huyo dem akakuja akamwambia ni hiyo nyumba ni ndogo, hata nitakupa one bedroom, nitakulipia one bedroom, tutatupa 20,000. Venye alisikia tu akachukua simu akasema twende twende, akamwambia Kamambo twende, wakatoka wakaenda. Hatukukaa chini eti tukaongea.
Mkamba, mbona huko ambia bebu wako? Wewe umetoka tu na Kamambo, twende twende.
Opportunity comes once.
That is greed. That is greed.
Yeah, that is greed.
Mtaka yote kosa yote Mkamba, utakosa wewe.
Auka, I'm out of here. Huyu nani ako na jokes nyingi sana. Auka tutaonana. Kuwa na wakati mwema.
Mkamba, you need to be serious for once. People will stop helping you na waamue kusaidia Chichi because wewe unaona maybe you are a celebrity. You are not a celebrity, you're just trending. And it is us people tunakusaidia. So stop this nonsense ya kukua unajifanya uko smart. You know, when you do something, tell Chichi.
For me, Margaret, for me, Chichi should also be benefiting.
You know, Exactly. That is what I'm coming there, Nani.
Yes.
Miti. I'm coming there. Chichi should also benefit because you are doing this thing together. You are the content. People like it. And that is why you want our gift. And if they're gifting you, they're gifting you and Chichi. So usikuwe ati unambania sana, unasema sijui banki ifanyi, sijui nini. No. Chichi, you have to be wise. Sasa utakuwa unaweka namba yako, tunaweka dozi zinawekwa kwa namba yako, wewe ndio unapatia Mkamba. Kama ni hivyo. Wewe ndio utakuwa unaweka namba yako, alafu wewe unapatia Mkamba. Mna divide in half. That is what you should do. Lazima Kenya ha ovenende omurwe kunini. Wewe ni Mluya kama mimi, wacha nikwambie. Oengo msiani huyu arahuila obita wenda kubola. So you have to be wise. Hata wewe lazima uende kujenga kwenyu.
Kama nani?
Mwanaume unanunua mayai mbili na mikate 20 unaweka mayai mbili.
Kwani wewe una kwenyu? We.
Wewe Mkamba, uache kuwa mstingy. Wewe Mkamba, wewe ni mstingy. Yaani sijaona mwanaume mstingy kama yaani na wiki 2 tu umeoa. Mayai mbili unanunua uko na bibi. Bala ununua hata mayai nne mkule kila mtu mbili mbili.
Na najui pia mayai ni protein.
Hebu jaribu uoe ndio ujue maisha ni ngumu.
Au kama unaweza nipandishia
Wewe jaribu uoe kwanza.
Sawa. Ama Mwiti
Utanunua hata
Ndio hiyo Auka, ndio hiyo
Alafu
Mwiti, Mwiti Kamambo anataka, Mkamba anataka kuwa nini?
nimetuma Rose.
Yesu anataka kuweka akakufanya mayai mbili zikuwe nini? Zifeed 5000 people. So we Mkamba
Yes.
unataka kuhama na usinidanganye.
Eh, nitahama tu kama mambo itakuwa sawa, lakini si sahi.
Ukipata mtu mwenye anataka kukunini, anataka kuhama, mbona huku nipigia uniambie Auka, nimepata huyu mtu hivi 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 hivi, ama hata kuambia bibi yako, we unatoka na Kamambo unafinywa kama remote hivi mbio.
Kamanda aliniambia tutoke Siaka kwa caretaker direct.
Unaona?
And you think it's funny, man.
Umesikia nani Auka? Kamambo ndo alimwambia watoke na anacheka. Wajua Mkamba, hiyo opportunity
Sahi Auka kesha mikono, sahi Auka kesha mikono kwa hii nini yenyu, hii life yenyu mtateseka tu because Auka is the organizer, is like the director of your content na hii nini yenyu. So please, if you want to do anything, involve him. Ye na Emi mnamwa involve, then as we chip in tunawasaidia.
Unaona sasa hivi
Alafu hata hiyo opportunity anasema comes once, usiifanye na mauongo because kesho utakuja hapa live unataka kitu, watu waseme huyu anakuaga muongo, sio hiyo kitu anataka. Unaona the way umesema ulikuwa utaki nyumba, ulikuwa unataka hiyo pesa.
Mkamba,
Kesho utaitisha kitu yako hapa nzuri ya maana, watu watasema ah, huyu hata vile alifanya ile mambo ya nyumba ni the same, and you end up losing.
Mkamba,
Yes.
do you think you're more influential than Tizian, King Tizian?
I don't compete my life with people.
Do you think?
No, I don't think I don't compete because I don't compete with people.
Do you think we ni unajulikana sana kushinda Peter Kioi?
I'm past thinking.
Let me tell you. Ichukulie tu kama jokes, eh? Ni saa 2 saa hizi na 27 kwangu. Utakuja kukumbuka hizi maneno siku moja. Venye Mwiti alikwambia tu. Hii kibu hii ati huu mkwina anakuita ati wewe ni celeb lazima uishi sijui wapi wapi wapi. Buda. Hiyo celeb hakuna mtu mwenye anakula usipojituma. So kama hutaki kujituma, uko na tumbo kubwa, tumbo lisiloshiba, shauri yako.
Ndio maana najituma Auka. That's why I'm not where I was yesterday. I keep on trying to make a step in life.
Haya, Auka, before I leave, wacha nikwambie kitu moja Mkamba. In social media, people change. I swear, nobody cares. Tunapenda content yako sahi. Take this opportunity right now because watu wakikuchoka, uliza watu, uliza Benasofti, uliza Kaluma Boy, uliza watu, they will insult you. These people don't care. Usidhani ati sahi uko very very important because una trend. It changes and they change very very quickly, okay?
100%.
Hapo sasa.
Very quickly.
So kuwa mjanja na kuwa humble, kuwa na humility. Na take this opportunity. Thank you, very important Mkamba, all the best. Bye bye.
Yeah, thank you, Mwiti.
Thank you, Mwiti.
Na kwanza inafaa uapologize kwa watu.
Oh, I really take this opportunity to apologize to whoever anybody who has feel harmed. And I'm sorry. And I'm sorry for everyone. And I always think of making a difference between my life. I'm always thinking of making a step in every decision I do in my life. If I may wrong to you, I'm sorry. But mimi ni ule mtu napendanga. If I wake up today, I drink a cup of tea without a bread. I dream about tomorrow. I'm very sure I'll do it with a bread. So I'm that kind of a person. I just expect better tomorrow. I expect better step in everything I do in life. That's what I'm trying to do.
So if you feel harmed of my things, I'm very sorry. And mimi that's why everyone here, hakuna mtu anatakanga kukua mahali yako sahi na kesho akuwe hapo na kesho kutwa akuwe hapo. Guys, we always believe tomorrow is a good day and tomorrow the next day is a better day for us. That's what we all wish.
Chichi, hebu tuma rose tena. Chichi, tuma rose tena.
That is my life. That's what I believe in my life, guys. So in everything I do, I just make sure I'm making a step and a little step of what I am right now. Yeah. Msinichukulie vibaya, guys.
Okay, Mkamba umeongea lakini nitakwambia kitu moja. You are right that you think about tomorrow and the future, but remember pia leo unaishi pia leo. Na the fact that umesema pia wewe unaweza kaa na mkate peke yake, saizi uko na bibi. You need to agree to disagree na bibi yako because maybe yeye hapendi hiyo mkate. Unaona? Pia lazima usikize needs zake.
Penny, Penny, niongee Kiswahili usikie Penny kindly. Nasema hivi, nikiamka leo nikunywe chai bila mkate.
Punguza hiyo volume ingine yote, toa yote.
Nimemute.
Yeah, thank you. Nasema hivi, nikiamka leo nikunywe chai bila mkate, I pray to God tomorrow I do the cup of tea with a bread on my plate. So that's what I always wish in my life. If today I wake up without something in the house, the following day I dream and I believe in God. The following day I'll expect something new in my house. That's always I just believe in making a step in life. So on every matter I do, I'm always wishing you best in life. So msinichukulie vibaya guys. Kitu yote nafanyanga kwa maisha yangu, that's what I try to do. Yeah.
Ni sawa tumekuelewa, na hii ndoa bado ni changa. Hizi vitu bado mtapitia sana, but mi ile kitu nitakuomba because Auka and Emmy you are still under them, unafaa uwasikize sana, na before you make any move consult them na watakuguide. Unaona, wachana na watu wengine hapa because people are different huku, maybe mtu ako na nia yake, but hawa watu wawili wamekushikilia from down there mpaka mahali umefika na wako ready kuenda na wewe mbele. The best thing to do before you make any decision or you have any idea, wapigie simu kwanza Auka and Emmy before ukuje kwetu, unaona, and all will be well and I wish you all the best.
Hao watu hadi nimewatengenezea red card.
Yeah, thank you. Thank you. And for those who are supporting us, thank you very much. Thank you. I want to congratulate and appreciate our bishop. Thank you for standing with this couple. Thank you, Hemi, for standing with us. Hakuna ndo inakosanga wrongs na challenges. We all make mistakes and we confirm it and we change. So right now, maybe I might have wronged someone, or maybe Bishop, or maybe Hemu, or maybe any of my comment section, any of my supporters. I'm very sorry for that. But venye nimesema, I always mind on making a step in my life. That's the only mistake I do make. And when you realize about my life, you can always understand. Yeah, kindly. Unafikirianga tu to make a different person in my life every day. That's what I always wish in my life. But right now we are a family, we are a couple, and we have tomorrow, we have the next day of tomorrow, we have the next week, we have next 10 years, and we must plan the next 10 years for today. So when we fail to do that, then the next 10 years we would be on another people person. And I don't believe in regretting in life. I believe in good life and rejoicing my past. I don't believe in regretting. I'm very sorry and thank you all of you.
Okay, sa Auka, may I please leave?
Kamambo.
Wacha nishuke na Auka, make sure Kamambo hayuko kwa hiyo nyumba saizi.
Haya.
Let these people have their time. They have gone through a lot today. Wacha wa relax wenyewe wawili.
Ah, thank you Penny.
Thank you.
Mkamba,
Asante.
Yeah.
leo tukiongea saa zile ilikuwa mnaenda mahali kwa ile shule msaini ile contract, wewe umetoka kama mwenda wazimu. Do you think brand watakuwa na kungoja?
No, actually, okay, Mr. Bishop, Actually, tulikuwa hapa nikapata mtu alikuwa anataka kuni interview. He offered me 2K for 40 minutes and then I had to go for that. So the interview, the brand we were to go for the before 7, before 1 I mean PM, sababu walikuwa shule inafungwa 1. Okay? So tukawa tume nini kuchukua hiyo 20 2K ikawa tumechukua 40 minutes. So ikakuwa saa 6 imebakisha dakika 20. Kabla kupigia the person who was directing us to the brand akatuambia it's now a bit late, just confirm it tomorrow by 9 o'clock in the morning. So I'm sorry for that.
Ati amekupatia time and day, bado unatafutwa, hujafika huko, watatoroka. Saa hii kila mtu anawaangalia cause saa hii una trend. Niliona I think auka there is a company iliwataka sijui waende sijui holiday 3 days ama 4 days. Mkamba ilikuwa and eh?
Sijapata hiyo information hiyo ya 4 days.
Haya, sawa. Na ulikuwa unataka kuchoose sijui nini na nini. Asikiza uka kwanza, sikiza uka kwanza ni andi anakudirect and everything. Saa hii tumia hiyo opportunity vizuri kujijenga mkiwa na bibi yako. Cause unajua time vile inaenda hivyo ndio sasa hizi brands pia zitaenda. So use this opportunity well. Mali umesema mali huko ungetaka kujiona tena in the next 10 years. So make use of this time ndio kujenge hiyo 10 years ukuwe mali pazuri. Sawa.
Yeah.
Kanambo, sijui Kanambo, Kanambo sasa wewe.
Yeah, Rachel, kuna watu wanasema Rachel, kuna watu wanasema wewe si Kioi, ni Kioi guys, it's my new account, you can follow it. Nitaongea after ukamenipatia mic. Thank you. Sorry Rachel.
Okay. Kanambo, Kanambo acha couple wa enjoy jamini. Wawache tu wa enjoy. Sawa sawa, ni hayo tu.
Aya, thanks so much Rachel. Peter.
Auka nitaongea very fast. Thank you so much for bringing me up. Kenye nitaambia kwanza Mkamba number one, patia huyo msichana 10K yake. Alafu number two, uache tamaa. Number three, focus. You have a bright future. Nitaongea tena nikipewa mic.
Amy I think amelala. Amy hata ni kama ametoka job. So Kamambo, me this is what I want to Mary, hebu koroga na huyu Mkikamba mwambie.
Mary, kidogo kabla uongee, nimesahau kitu. Mkamba, I think nyinyi wawili ni watu mnafanya content pamoja. Usikue ukipata kitu uambii bibi yako. And I think people are supporting you because you are couples. Kama mtu amekupatia hiyo 10,000 ama 5,000, mkiziweka pamoja, bibi yako anafaa ajue. Cause without Chichi pia hii content haitaenda mahali.
Thank you, Rachel.
Mbona sasa umfiche vitu zenye watu wanawasupport nayo? Unaona?
Hapo sasa, hapo ni ukweli.
So unafaa kama mnasaidiwa, kama mtu ametoa kitu, Chichi anafaa ajue.
Hiyo ni ukweli.
Cause bila Chichi I think watu hata hawata wa support. We are supporting the couple, si wewe peke yako.
Kamba hujui hivyo.
Yes.
So tumia tu akili yako poa, Jua hii content mko wawili, hata nimeona card rate imetengenezwa mkifanya ile harusi. Juu ukifanya vitu kama hizi utachafua watu roho, watatoa pesa zenye wanawasaidia. Hizi funds hautaona.
Rachel, kenye nilikuwa naomba, nilikuwa naomba nilikuwa naomba askofu, nilikuwa naomba hivi, kama Mkamba anataka wasaidike wote wakuwa wanaenda live pamoja, account zao zote zigrow, because Mkamba, acha nikwambie ukweli, TikTok account hubaniwa, TikTok account hupotea, na hata wewe mwenyewe unaweza saulika, lakini if tomorrow umeelevate huyu msichana anaweza kukuinua zaidi.
So kindly,
Kama unataka kuinuka peke yako, basi inamaanisha wewe ni mtu mwenye utaki kumuinua, muinue pia, msaidie, hakikisha pia yeye at least hata akifungua live yake unaenda pale una concentrate na yeye pia, umpatie ile share yenye uko nayo, mwambie hii ndio tumepata babe kwa meza, hii ndio tunafanya hivi. And let me tell you Mkamba, hakuna mwanaume hii dunia anaweza tembea kama ako na mwanamke na atembea peke yake. Tembea kama mko team, and with a team you will win.
Hapo kabisa ukweli.
Aya, nani haja ni mimi? Oh, ni Mary. Mary ame I hope nimemuinvite.
Hapa nakuuliza, what is the work of Kamambo there? Kamambo si atoke mbio mbio, shughuli ishe. Anafanya nini kwa watu watatu? Ama anataka threesome? Si atoke haraka haraka tu. Kamambo si utoke upeende funguo ya nyumba alafu uende kwako. Kama una kwako kuja tuishi kwa mtaa kama mimi. Toka haraka haraka tu.
Nilifungiwa nyumba Kioi.
Toka toka. Ah, toka, wacha kujielezea. Toka tu. Toka.
Nafunga kitanda.
Toka.
Nafunga kitanda.
Toka tu hivi. Toka toka tu. Ah, toka tu
Kwani
Tuma.
hivi kwanza. Toka kidogo.
hakuna mtu mwingine anaweza funga hiyo kitanda kama sio wewe?
Toka toka, toka kidogo, toka toka.
Why?
Toka.
Hey King, what's up?
Tutakuja kufunga. Toka. Tutakuja kufunga, toka. Toka kwanza. Ah, toka kwanza baby face.
Toka toka toka, kimbia.
Toka alafu tutaelewana. Ukiwa nje tutaongea. Toka kidogo. Au hakuna kujiexplain hapa. Ni atoke tu. Funga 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 alafu ende.
Ya toke.
Funga.
Funga kitanda uende.
Acha nifunge kitanda niende. Si mimi naenda.
Ya, funga uende.
Aya, patia Mkamba simu.
Ako huko.
Ta, msha
Yes, si bwana Bishop.
Mkamba na Chichi. Man, that guy sucks. I want to see him, man. Yes. Mary ongea.
Umekata. Lete.
Mkamba. Wewe Mkamba.
Yes.
Mimi si
Hmm?
you need to understand that kuna watu wana support kwa sababu nini couple. The moment you are not a couple anymore, kuna watu wana withdraw support Mkamba. Numbelewa.
Mm.
Numbethukiisya.
Eh.
So now the benefits zinafaa kukua zako na bibi yako, si zako peke yako. Numbiwa.
Mm.
Oyu kuna watu wanakusupport kwa sababu uko na bibi. Wakilipa hiyo rent wanalipa kwa sababu uko na bibi Mkamba. Remember where you came from. Ingekuwa hauna bibi, kuna mtu angelipa hiyo rent. Maybe au angelipa hiyo rent ya kwenye uko, alilipa kwa sababu mko couple saa hii. Aliona unahitaji a private place, a room, a place that you can spend time with your wife. Numbewa.
Mm.
So ndo usikubali hiyo benefit. Kusema tu kweli, we are like speaking in a fairly way. Hiyo benefit ikikuja kwako inafaa kuja kwako na bibi yako. Wacha kuweka Kamambo kama mtu wako. Mtu wako ni Chichi sahi. You are a married man. That title is big, Mkamba. Ona Ukamba mundu utwaanite na mundu wi single si the same. Numbewa
Mm.
kibeti chaku ni Chichi. So before usikize Kamambo, sikiza bibi yako kwanza. Whatever decision you make, talk to Chichi first. You agree.
Because some benefits unazipata kwa sababu right now you are a married man. Without Chichi, maybe some benefits wouldn't have come. That is a blessing. So make decisions together. Now remember, Mkamba, I'm telling you as my brother, my small brother. Kuna difference ya social media na ground. Kuna vitu zingine ni zako na Chichi mkiwa wawili. Numbethukesia. Na kuna vitu za social media. Usikuje kushtaki bibi yako kwa social media kama yeye hana idea about what is happening. Kuna mtu atakuja hapa anataka kutrend na wewe, usahau wale watu wameishi kukushikilia. Personally, I have seen Amy support you. I don't know Amy for real, sijui Amy, sijaongea na Amy, simjui. Auka pia amekuwa akikusupport for real, sijuani na Auka. But now you need to also understand that kuna watu they want all the best for you because You are a married man.
Hujui. Unaona Mary, Mary hujui Emi, huyu Emi alitutafutia gari, tukaenda ushago na gari mpya, alafu tukaingia kwa boma. Sisi wa kwanza tulikuwa kijana ya Motonga wa kwanza kuingia kwa compound na gari. Sio na Emi hapo hivyo. Emi ni supportive mom.
Why is Amy supporting you?
Na gari.
Ni sawa Mkamba. Why is Amy supporting you?
Hujui Emi? Amy is my mom ananisupportingi siku ingine si alitubuyia suruali.
And that is your mom. That is okay. Why is Amy supporting you?
Yeah?
Why is Amy supporting you?
Because she want me prosper and make children and life future in my life.
Thank you. Because Amy wants the best for you. So when Amy tells you, so when Amy tells you line umekanyaga si poa, sikiza Amy.
Mkamba nikuulize. Mary, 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 nikuulize, hebu uliza Mkamba, can he allow a joint bank account? Joint yake na mke wake, anaweza kubali hiyo?
Mkamba, can you?
Did you?
Can you allow a joint bank account? A joint bank account between you and your wife? Can you allow?
Kiswahili.
Unaweza kubali bank account yenye imejumulisha wewe na bibi yako kukuwa na access?
Ah, labda to create a new account, couple account.
Unaweza tengeneza bank account ya ambayo bibi yako na wewe mnaweza kuiaccess. Wewe na bibi yako, bibi yako anaona kuna pesa ngapi hapa. Kama tunahitaji chakula ama shopping, bibi yako anaweza enda kwa bank account atoe hiyo pesa, ama wewe uende utoe. Unaweza kubali Mkamba?
Ati?
Haya, tufanye hivi guys, hii imeenda.
Mary,
Guys, tulikuwa tunasema kama unaweza kubali muoge pamoja.
Mary, I think me,
Hiyo imeisha guys. Tulikuwa tunauliza kama wanaweza oga pamoja, wamesema yes.
it's a no.
Hata ukasema yes. Margaret tulia, hiyo imeenda, imeenda, wewe tulia wewe, imeenda.
Mary, umemaliza?
No.
Hii ni mwecheche. Peter, take over.
Hiyo italeta shida.
Hii ni mwecheche.
Mkamba.
Yes, Bwana Bishop.
Mary, that's a no.
Haya, wapi Chichi?
Ndo mimi auka, niko hapa.
This is what I want to say. Na naomba mnisikie I want to be very straight to the point. Number one.
Yeah.
Mkamba, unanisikia?
Yes, Bwana Bishop.
Nataka mnipatie hizi time.
Yes.
Sawa?
Ah.
Nyinyi si watoto wangu, nyinyi si madada zangu, hata ndugu zangu. Wanisikie?
Yeah.
Mkamba, unanisikia?
Yes.
Do you think nimekosa vitu za kufanya?
Hapana.
Sasa tulikuwa tunaongea na nyinyi tukitoka job na Amy hapa.
Sijalala saa hizi juu niko hapa, juu ninaongelesha. Do you think sitaki kulala? Hmm? Mkamba.
Yes, Bwana Bishop.
Do you think sitaki kulala?
Hapana.
I'm sacrificing for you guys. That is one. Number two, this is the last time actually I'm talking with you guys kuhusu hizo maatio Mkamba amefanya hii, nani amefanya hii, nini nini, sitaki. Moving forward, I'll do my best. Nikitengeneza appointment na watu, uchelewe vile umechelewa leo, ati umekimbia kutafuta nyumba, count me out, I'll be gone. Unanisikia? Hmm?
Yes.
Tukikubaliana ni mnafika hapo saa 3 ni saa 3. Usipofika by then, client hawajafika, count me out, I'm gone. Sawa?
Yes.
Number three, wacha tamaa. Mkamba, wacha tamaa. Hiyo single room si ati atunge lipa one bedroom, tungelipa one bedroom of course, but we had a reason why tulianza na hiyo single room hapo. Why? Juu tunataka nyinyi mjitume kwa hiyo single room, nyinyi ndio muone hapana, sasa tushapata platform, tumesaidiwa ya kutosha, acha sisi ndio tufanye nini, nyinyi ndio muone peke yenu. Sasa hiyo nyumba imekuwa ndogo, muhame, si watu wa TikTok kuhamisha. Unanisikia?
Yeah.
That is why mlianza na hiyo single room. Nyinyi tunataka mgrow from there peke yenyu. Mkiona hiyo nyumba ni kidogo, nyinyi wewe hapana, au kwa hii nyumba sasa tumeshinda, tulikuwa tuko na ka savings fulani, wacha tuende bed sitter sasa. Si ati nimeambiwa na mtu wa TikTok niende nitafute one bedroom ya 10,000. Ukiulizwa, alafu after hiyo one month imeisha unalipa rent aje? Ati nitachangiwa. Tutachangiwa.
Soma tu comments usikizi auka. Concentrate. Sikiza kenye unaambiwa ama uko ufunge hizi comment section. And guys, my new account, you can follow it guys. Thank you. Concentrate acha kusoma account nini na hiyo macho nje kila saa. Kusikiza auka kenye anasema.
Wacha nifunge hiyo comment section.
Auka, and then there is something burning imekuja na account ya kazi, but I want to give you time kwanza. Maybe ukimaliza tu. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema moja tu.
Mkamba, unanisikia?
Yes, I do.
Nataka mgrow nyinyi wenyewe kwa hiyo nyumba, nataka mtengeneze pesa. Mkiona sasa mumeshinda hapo, nyinyi ndio auka. Hii sasa nyumba tumeshinda, tuko na savings yetu hapa, wacha tufanye nini? Tutafute nyumba ingine, unaona, yenye ni kubwa, yenye ni spacious. That is what I want. That is what I want for you guys. That is what me and Amy want for you guys. Si ati hatuwezi lipa rent ya 10,000. Of course we can pay. You know? But hatutaki kupromote hiyo laziness. Hiyo laziness mnataka ati nani anasema naenda kuni tulipia. Brrr, mnaenda. No, I'm not going to do that. We are not going to do that. And I'm making this one clear. Unless unahama peke yenyu, ukiniambia ati mtu anawalipia rent, I'm gone. Wanisikie? Na watu wenye wako hapa, please don't promote laziness for these guys. Acha watu wajitume. Hiyo influence kidogo wako nayo, that whatever exposure, let them use it very well to make money. We are not going to pamper you guys. We are not go. Hiyo era ya hiyo iliisha kitambo. Hiyo ilikuwa 2024 place kila mtu alikuwa analipiwa rent nini, hiyo ilipita. Saizi unapewa platform, una grow, unapiga shughuli zako kivyako. So if you are here and you want to support these guys, maneno ya kuwahamisha ati kuwapeleka nyumba ya si what what what, unawalipia rent ya one month, 2 month, wachaneni nayo kabisa. Let these guys grow. Kama unataka kuwa support, kama ule wa 20,000, alitume hiyo 20,000, mrembo aenda chukue mtumba pale Gikomba, kama amwendi kufanya content, anauza nguo kwa nyumba. Unanisikia?
Hajatuma.
So don't expect anybody hapa kuwatumia pesa ati Mkamba enda utafute two bedroom tunalipa. Don't expect that. Hakuna mtu atatuma. Sawa. So ni wewe ujitume uende kwa hiyo one bedroom yenye unataka. There's nobody is going to do that. And this is the last time we are talking about this. Hii kitu mid tunapiga tu story na watu wanasema hey, Mkamba anahama, Mkamba anahama, Mkamba anahama, Mkamba anahama. Nikiuliza Chichi mwenyewe atajua ati mimi nimeachwa kwa nyumba huko. Learn to talk to your, kama kuna kitu ongea na bibi yako, si Kamambo. Na mimi sitaki kuona Kamambo hapo venye kila siku kila siku anatoka Juja anakuja, kila siku anatoka Juja anakuja. Cheka tu. Ulikumbuka uliacha kazi, si ndio? Na uliacha hiyo kazi because you want to make a difference. Si hiyo hivyo ndio uliniambia? You want to break the chain. Yu babu yako alifanya huko, baba akafanya huko, sasa wewe unafanya huko. Unataka ku break hiyo chain. You cannot break that chain with laziness. So lazima ujitume, you get outside there and sweat your ass. Unanisikia? That tupatieni hizi time. Tupatieni hizi time. Tuwasaidie. And the only thing sisi tunaweza fanya ni kuwasaidia kutafuta watu wanataka kwa marketing, watu wanataka mtengeneze video nini nini. That is it. Tunawapatia hiyo platform, we are done. Mkitumia vibaya, shauri yenu. Unanisikia? I'm tired of this back and forth, to be honest. Ati hukuacha pesa ya nyama, ununui chakula na uko na pesa kwa M-Pesa. Sitaki kusikia vitu kama hizo. I think those are the most pettiest thing nimewahi sikia. Wewe ukiulizwa ati hata beans ni proteins. Cheka, cheka, cheka kabisa. I don't want to get those things moving forward.
Tell Mkamba, Auka, tell Mkamba if he really means that huyu ni mke wake, amue aempower pia mke wake, amue pia hata hiyo 10K anaitishwa apeane hata leo because ni yake. Na kitu ingine, aache kuwa selfish because anakuwa selfish kwa nyumba na mko wawili, wewe na mke wako uko hapo, lakini uko dunia yako. Mkamba, if today huyu mwanamke atoke hapo, some of us will not even come and watch you. I don't mean me, but most of the people are there because they are supporting both of you. But ukianza kuleta leta kichwa hapa na pale, it will be hectic to people. Ukitaka kuwa selfish, kuwa peke yako then. Saa hii unafaa kuwa umepatia huyo mwanamke hiyo pesa yake. Acha kujifanya tuna save for the future. Don't better yourself alafu unamwacha nyuma. Ukitaka kumwamsha, nimekuambia weka akaunti yake juu pia, akuwe anaonekana pia yeye yuko. Ukitaka mfungulie ka biashara pia, ufanye mambo yako huko na kule. Alafu nikwambia ya mwisho, utagongewa na huyo kanyambo. Utagongewa na sio mayai.
Auka si niongee kidogo niumalizie kabisa kabisa because sitaki kuongea nyuma yako. Kindly, dakika moja tu.
Sawa. Unataka pia waongee.
Alright. Alright, guys, huu ni Don Gray, nimekuja na account ya Kasi, Akasi. Account yangu imekuwa suspended. So, mnaweza nisaidia kufollow hii account pia. So listen, eh? Mkamba, this is straight to you. Rachel amesema kitu ingine very important. Rachel Tuoma. I was listening to this live tangu ianze. And Rachel said something very important. And Peter Kioi amerudia the same same thing. So Mkamba, kama uko makini unafaa kuwa unashaelewa. Na mimi nataka kuambia ukweli. Number one, Rachel has said that Mkamba, you are not a brand without Chichi. That the first thing uingize kwa akili yako. You are not a brand without Chichi. Mimi kujua Mkamba kukuwa close na nyinyi, and I want you to know behind the curtains, na I'm going to give that credit back to Auka after kusema hii point ya kwanza. I don't know Mkamba without Chichi. If we call saa hizi tunakuita Mr. and Mrs. Mkamba. Na kama Mrs. hakuna, know very well that hata mabrand unatafuta kubrand sijui nini hautapata. Ukienda solo hautapata. Sawa sawa. Number two, Mkamba, respect Auka. I want to tell you this is a true story. Maybe wewe unajua kujui. Auka ananiamsha usiku wa manane. Don, bwana, I want to support wakina Mkamba, mtengenezee rate card. Na mwisho wa usiku huyu brother Jalala ananiambia, "Don Gray, do this, Don Gray, do that," because of Mkamba. Mimi hata hatujawahi ongea, but vitu nimefanya chini ya maji na Auka mimi najua. Mimi nawatengenezeanga Ndio hiyo red card iko hapo. I'm the one who created this thing. And Auka siwezi create hiyo na nikose kuitisha Auka alete pesa ya nini ya bundle. It's very important. Eh? I created this and it was idea ya Auka. In fact, we were on video call tukitengeneza hii red card ambayo unaona hapa sasa hii. Wewe una enjoy. We were on a video call for more than some few time tukitengeneza hizi vitu. That is the reason we're telling you Auka mean good for you. Saizi uko kwa limelight Mkamba, uko kwa limelight. Wacha kutake advantage and wacha kusikiza kila mtu. Ukiamua uko ni manager wako because Auka saizi ndiye anakusupport. Ukiamua Auka ni manager wako bro, focus na Auka akwe manager wako. Isikuwe ni mtu anataka sijui makamu, sijui nimesikia uko na makamu sijui mkamu hapo ndani. Sijui mtu anataka kuambia we fanya hivi, mtu mwingine anakuambia fanya hivi. Walimu wengi waliharibu shule. Focus on one teacher and then you will be successful. Sisi kama Don Gray tumekuwa tumetrendi TikTok, kila mtu ametrendi TikTok, but bado tumekuwa hapa tukimaintain because we've been humble and tunasikizanga senior wetu. So Mkamba, we don't want to lie, we don't want to lie, we don't want to lie that uko kwa limelight saizi. Wewe ndio unasikizwa kwa ground saizi. But bro, if you don't take advantage of this, kesho utasaulika ni kama tuko juu. Unaona?
Kidogo kidogo kidogo, go down Gray. Mkamba, can you focus? Mkamba, uko dunia yako, uko zile za hao wanasema nini? Mkamba. Eh? Mkamba, unajua tunajua kusoma akili. Ni nini shida na wewe? Akili yako uko dunia ingine. Ewe.
Ah, nasikia kio. Nasikia.
Yeah, namalizia huko alafu napea watu wengine. Mkamba, personally, mimi I've been doing everything I'm doing for you because of Auka. Because mimi sijui Chichi, mimi sijui Mkamba. Though we've interacted in lives, but that is not a big deal. Kila mtu atakuja kukusupport, but you have just to have one mentor ambaye anakuambia fanya hivi na Auka mean good for you because Auka is spending on you already. Hawa watu watakupea 20K, kesho utakuwa wapi? Wanataka limelight yako saa hizi pia. Wakishachukua hiyo nyota yako utakuwa wapi kesho? Eh? So Chichi, we pia be very sensitive. Chichi, this one is now from me to you. Be very sensitive. Umetoka Gulf, umeingia Kenya, umepea Mkamba mileage. Saizi ako poa, anakula vizuri. Kama anakuendea vibaya, call Auka, mwambie bro, Mkamba hivi na hivi na hivi. Hao watu wa TikTok are very sensitive. Hao watu wa TikTok are very wakisikia Mkamba na kumistreat, anaenda kwa wanawake wengine, mkishapewa pesa anaenda kwa wanawake wengine anakula naye. Wao watu wa TikTok kwanza watamkanya na waambie we don't want this, you are something with Chichi and you need to stick with Chichi and that is period.
Sasa niulize, acha nikuulize down Gray. Sasa au kama mnataka tu ninyamazie kitu kwa corona inaniuma.
Yeah.
Nasema initoke. Nasema initoke. Nasema initoke. Mkamba, you are a walking red flag.
Ah, ah, Kioi ni pesa tu inaingia saa hizi. Mkamba saa zingine hajawahi shika pesa inaingia mingi mingi. Muelewe Mkamba, mpeleke Mkamba polepole. Mkamba mos mos tu polepole. You guys are looking good together. And by the way, you can create a big thing. And now that Auka is your manager, unajua mimi kitu inanifurahisha ati Auka is your manager. Auka is a wise guy. Auka ni mtu amesoma. Auka ni mtu ako na pesa yake, amewashika mkono. Guy, don't listen to every Tom, Dick and Harry ambaye anakuja anakupea 20. What is 20,000 Mkamba in your life? What is 20,000? So you guys focus na mwachie Auka afanye kazi yake. If there is support yenye mtu anataka kukupea, let us channel that support and let your spouse know that kuna support imeingia, let's do then this na mseek advice from each other and you make decisions together and you guys are going to make a very good couple and you are going to mnaenda ku create content poa na kila mtu atakupenda na hizi mabrands mtapata kama kitu ingine. I'm telling you. Auka, I'm done. Thank you so much for the opportunity. Guys, munifollow kwa hii account yangu ya kazi tafadhali, munifollow tu tafadhali.
Thank you, Don.
You have to follow me on this new account. The others were hacked, others got lost. So I request you to tell them to follow me.
Alright, guys, follow my guest, follow Amy, follow hii ndio account ya Chichi hapa. Those who are talking about empowerment kama Kioi amesema hapa. Hii ndio account ya Chichi hii hapa. Account yake ilibaniwa, so please give her a follow tukisonga. Hii account hapa. Mkamba.
Yes.
Mimi I think nimemaliza.
And sipendi kuongea, sipendangi kuongea mingi, sipendi kabisa. Mfocus, mjitume. Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
And by the way, we can decide to support one person mwenye atakuwa serious. So kama ni Chichi atakuwa serious, tutamsupport. Wewe unaweza enda urandarande huko na Kamambo, mwende mpige bodaboda huko, mzunguke mzunguke Juja, wapi wapi. We can support Chichi. Sawa sawa. So kama unataka kuenda kucheza na kina Kamambo, mwende muone Anita wapi wapi, mpigane simu wapi, you can go and do all that. But remember, you and Chichi are one. Kama kuna brand inawataka wawili, lazima muende watu wawili. Unanisikia?
Yeah.
So ulishaacha job, kaa chini, strategize, tengeneza maisha yako. Na Chichi we pia, maneno ya watu kuweka unauza hadi saa 6 saa 7 usiku, unarudi late saa 9, unatumia half pesa yenye ulitengeneza kama Uber, wachana nayo kabisa.
Yeah.
Ukienda kuuzia mtu kwa shop yake 5 p.m. you are done. Hakuna kitu kama ati unaenda kufanya usiku, unanielewa?
Yeah.
Hakuna, unarudi kwa nyumba mapema.
Auka, there is a big problem here. When two people are together and then one person anajoin a third party, inakuwa shida. The problem here is this guy mwenye ana mislead Mkamba. Saa hii kama angekuwa ashatoka hapo kwa hiyo nyumba, ingekuwa at least better we are talking about two people. Right now we don't know who we are talking to because tunaweza ongea na Mkamba alafu anachukua maneno tena ya huyo sijui Kamamba ama Kanyambo sijui ni whatever. Atoke hapo kwanza. That is the first thing. That was the first deal. Atoke, akitoka, now we can be able, even right now, talking too much to Mkamba is waste of time. We are wasting your time, Auka. We are wasting your time ya kulala. Hata hatuna shughuli tena ya kusumbuka kumwambia. Tushamwambia ya kutosha. Lakini ya mwisho ni atoke hapo. Ya mwisho ni atoke hapo sasa. Period.
Chichi, unmute.
Yes.
Isi ka, nani Mkamba isi nani Mkamba
Yes.
Punguza volume ya simu moja.
Toa hii hapa. Hii ndo tunatumia. Yes, Auka, tunakusikia.
Hebu weka.
Mkamba,
Yes.
niangalie.
Kanambo ametoka. Kanambo. Where is Kanambo? Kanambo uko wapi? Kanambo.
Haya, unaongeleshwa.
Eba Kumuga. Ako wapi Kanyambu, Kanambo, whatever it is.
Kajamo kuja hapa wewe Kajamo.
Naweza chukua?
Eh.
Nani ananiita? Kioi ama askofu?
Kia.
Moja nyama. Kuja hapa wewe. Ni saa 11 na dakika 7 na ripoti nikiwa Mlolongo na Kanyambu ako kwa wenyewe amekatalia huko. Toka kwa jina la Yesu.
Kamambo,
Niambie nini?
It's not funny. It's not funny. Cheka venye unacheka. Lakini you have been
Nataka uniambie askofu. Makosa yangu ni gani?
nisikie kwanza. You are a bad influence, number one. That is mistake number one. Number two, I think sijui umebebea Mkamba akili ama ni nini. Ukisema left, yeye hata pingi. Tulikuwa na Kanambo, Rambo Kanambo, whatever it is. You are a bad influence. Unanisikia?
Nasikia bwana Auka.
So for the last time, mimi nataka upatia watu space yao. And I'll not talk about it again. Nataka kupatia watu space yao. Mkikutana wewe na Mkamba, tunaelewa nyinyi marafiki, mnakutana kama ni weekend, wapatie privacy yao. Kama wanataka services yao, buda, unatoka Juja unaenda Rongai boda kupeleka mtu kuchukua Mkamba upeleke Rongai Center, umetoka Juja.
Like, Think about it.
Juja, eh? So we auka unataka kututenganisha na Mkamba na tumekuwa marafiki kutoka 2020.
Ati kuwa marafiki. Toka kwake kuwa marafiki huko nje because you are a bad influence.
Unasikia kwa
Toka kuwa marafiki huko nje. Na sijui kwa nini uko confident hata kuja kwa kamera. Bro, that woman will be hurt because of you. Mwataka kwenda kuambia mwanaume mwenzako mkaona Anita sijui Anita whatever. Na uko hapa tu hapa. Sasa ameoa ama unataka kuoe ka special. Unataka kuoe.
Sitaki alioe.
Kama hutaki kuoe utoe sura kwa kamera utoke hapa.
Recha, hiyo ni macho gani?
Unatuudhi by the way.
Yeye
Toka hapa.
Hata kama Chichi anataka quickie bro, we uko hapo, watachapana quickie aje?
Lakini mchana hawezi, kazi si kwa kitanda. Sasa ndio namaliza kufunga bed bwana. Ai, hadi imekataa kuingia.
Ah, utawapangia vile watakuwa nakula mrija pamoja. Eh, wewe utakuwa unawapangia vile wanakula mrija.
Kamambo.
Mrija ni anytime.
Those are newlyweds.
As long as you're married, mrija ni kila saa.
Those are newlyweds. Mara ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, Kamambo apatie space.
Kila saa. Weka nyangu.
Rachel, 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 nauliza swali.
Wait, hebu hebu
Saa hii Rachel, nauliza swali. Saa hii kama huyo dem anataka kuoga, kujisafisha mwili, kubadilisha nguo, anataka tendo la ndoa, utampatia wewe? Na uko hapo. Why are you there?
Hapo sasa.
Okay, okay.
Can you get off between people who are married?
Habari zenu,
Ya newlyweds.
Hey.
Wape space.
habari zenu. Kang'ambo,
Imagine siendi.
Space.
Mali safi.
Kanyambu, mambo.
Ai, Kamambo bro. Baya Kanyambu ako.
What's your role? What's your role in Mkamba life sahi? Because time tulikuwa niliona Mkamba akiwa live, time tulikuwa toka pale nini, time alikuwa anatoka kwa nyumba, mkakutana, is a very short distance, ukambeba na pikipiki kumpeleka kwake.
Huwezi
What's your role?
Na anatoka Juja.
Eh?
Imagine natoka Juja na kamu hivi kuona Mkamba.
Ah.
Naitwa Kamambo si Kanyambu. Hiyo
Au kama sitaki kukudanganya. Mkamba anakunywa. Na I think ukangambo we Kang'ambo Mkamba alikuwa kwa place yangu alikuwa ananuka pombe.
sijai kunywa.
Just be honest.
Mkamba kunywangi pombe, mimi sikunywangi pombe. Chichi alewi.
Ate?
Usikuje na stori zako.
Mali safi.
Safi.
No, Kanamu.
Kama uko na depression ya imekataa kuisha.
Kanamu, Kanamu a minute.
Usikuje kuleta zako hapa.
Kanamu a minute.
Hapana.
Kanamu a minute.
Hapana, mimi ndio niko na mimi ndio niko na wao. Kukuja hapa online kuanza Ai.
A minute, a minute. Bro, a minute. Usilete kichwa, a minute tu. Tukupange tu, hatutakupanga sana.
Mimi
A minute tu. Listen. How comfortable are you kuenda kutoka kwa kuenda mwanaume mwenzako all the time? Mwanaume mwenzako unamuona kama nani all the time?
Before hata hii mwaka, hata hiyo last year, hata nini.
Thank you, Steve.
Unakuja kumuona.
Eh?
Ni gani?
Kamambo ni sawa, but ndo wameoana. Mwezi ya kwanza ni honeymoon phase. Give them space, Kamambo. They are not even attacking
Umeshinda hapo
Heri.
you.
Namaliza kufunga bed, mi namaliza kazi yangu kufunga bed ni ni
Funga baba, funga baba uende ulale wewe pia.
Kang'ambo kutoka asubuhi mpaka
Maliza, funga, funga
Unafunga
saa hii.
utoke.
unaenda unawaacha wanyanduane. Ile mnyanduano iko saa hii haitaipatikana tena.
Kutoka asubuhi mpaka saa hii Kang'ambo shwari.
Eh.
Wako honeymoon, Kanyambo.
Alafu niulize Mary Musyoka, niulize. Let me ask. How idle is Kanamu? Kutoka Juja mpaka penye Mkamba yuko kufunga tu kitanda.
Juja ni mbali by the way. Juja ni mbali na Rongai.
Kufunga tu kitanda ka special. Nini shida yako kijana mdogo mjinga? Nini shida yako? Kutoka huko kote unakuja.
Mimi Peter,
Ay, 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 ay. No wonder you are
mimi
Juja
down.
sikulangi hadi
ni mbali Kamambo.
No wonder.
mi si lazima niende ndio.
Kana funga kitanda uende. Funga kitanda.
Yo,
Kai.
Funga
mi wacha nifunge.
Hey.
kitanda uende.
Ni imagine nitafunga.
Excuse me Kanamu, why are you gay?
Lakini kwani Mkamba hawezi kuwa kitanda yake?
Why are you gay? Funga kitanda. Funga kitanda, kwani unafunga account ya bank?
Why are you gay?
Funga kitanda, achana sisi.
Why are you gay?
Why are you gay?
Haya, peana simu, peana simu, funge kitanda. Huu mwanaume apeane simu, watu wafunge, afunge kitanda yeye. Nini ni mbaya na yeye?
Mimi yamu hizi ndio gani?
Ona venye Rachel anamwangalia.
Huu Kang'ambo tangu asubuhi kutoka saa 2 ako hapo kwa hiyo nyumba, na I remember
Lakini mali safi.
Yeah, that guy is
Mkamba alilala nje ajadinya hata paka bibi bibi, na Mkamba ako almost kutoka hapo. Nyumba naye ni single room.
Hata kumkiss, hata yani kumcuddle hakuna jo Kanambo ako hapo. Ah, ah.
Me, I think huyu Kanambo ni ana control nani, ana control Mkamba.
Rachel, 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 kwani hamuoni?
Kanambo ni ana control Mkamba.
Na ni yeye
Kuna kitu hamuoni
Yes.
ataharibu hii ndoa.
Matu.
Ni yeye ataharibu hii ndoa.
We let us open our eyes, eh? Now Mkamba is trending. Sawa? Some people will take advantage of that trending, eh? And will want to capture the wave and will want to move with the crowd. Now the fact that hata ako so much idle kukaa kwa nyumba ya sio mjinga akitoka Juja mpaka mahali Mkamba yuko. Sio mjinga, kuna tu kitu ako naye
Exactly. Exactly.
He has a mission.
hapo nyuma.
He has a mission. He's there with a mission.
Anajaribu ku unaona ako na mission yake tu, lakini sasa kitanda limekuwa mission. Si tu afunge kitanda basi aende.
Peter Kioi, Peter Kioi, those people have become friends from 2020.
Yes. Yes.
So I think you guys, umoja watu kama marafiki kuwatega ni ngumu. You guys should waambia tu Kang'ambo awapee nafasi, unaelewa?
Hatuna shida, mwambie tu aende basi, mali safi, labda atakuelewa.
Awapee sometime pia wa nini.
Mwambie leo aende, hawa watu at least leo tuone hata sherehe ya ngono, at least leo peke yake. Mwambie basi aende basi peke yake.
Mali safi. Si, Mali safi, si hata uko na marafiki hata I've got friends back from primary and we're still very friends, lakini they can't be coming to my house daily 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 daily, kila siku kila siku kila siku.
Eh?
You mean
Ah, Kang'ambo anatafuta cloud. Kang'ambo anatafuta cloud. Pia yeye.
Ah, wacha nikwambie huyo Kanyambo pia yeye anataka kutrend, anataka kudandia hii kutrend pia yeye aende nayo. I think hiyo ndio akili yake, pia yeye anataka kutrend.
Lakini sasa huyu jamaa si anaendeshaga nduthi, anafanya nduthi za ngapi?
Ndio nimemuuliza anafanyanga job saa ngapi?
Eh, anafanya kazi saa ngapi?
Na amesema ako na pesa, si ati hana pesa. That is what he said.
Ako na pesa au ni pesa pesa?
Safi, mali safi, mali safi, wacha nikwambie, mali safi, you are my friend.
Umejua auka. Auka. Do you know Kang'ambo ndiye ana control mpaka M-Pesa ya nani?
Mali safi, tuelewane. Mali safi, tuelewane,
M-Pesa ya Mkamba.
What?
tuelewane. Yes, what is it?
Wakati tulikuwa harusi, Makang'ambo amejua mpaka pin mpaka balance ya M-Pesa ya Mkamba. Si tulikuwa harusi, tunaona. Wewe Mary Musyoka, nani alikuwa na simu ya Mkamba?
Then no, I think
Mpaka tunaonyesha balance.
that's why this guy is hanging. That's why this
Mary
Basi there is
guy
Musyoka.
something, kuna kitu
then that is why this guy is hanging there. You kuna
Ulizeni Mary Musyoka. Mary Kangambo ndio ako na simu ya Mkamba always.
And that's why maybe Chichi hajapewa do, amemwambia wewe, huyu mdem she's too expensive, ako na makucha, ako na nini.
nimeha
That is why
Wacha nikwambia auka. Pesa yote ile siku ulipewa Mkamba ile siku ya nini? Chichi hajaona hiyo pesa. Kangambo is the one controlling Mkamba. So Chichi pia anafaa apewe nini nini yake, umeona? So kama mwanamke Mkamba, the truth of the story, uliseni Chichi, Chichi pia ataki, umja Chichi pia anajaribu kufunika Mkamba kama bwana yake. Lakini truth of the matter, pesa yote ile siku ya nini, siku ya harusi hakuna Kang'amba ndio alikuwa na control mpaka anajua balance. Uliseni Mary hapa kama ninasema uongo.
Hata hajapeana ile 10K.
Then that guy is going to mess these couples up.
So mwanamke ndiye umejua, so hakuna venye auka, hakuna venye Mkamba atabuild ndoa yake kama Kang'ambo bado ako hapo.
Auka.
Niliambiwa hadi ako na access ya PayPal ya Mkamba.
Ako nayo, ana benefit. Muda anache kuendesha nduthi, nduthi pia sio yake, analipa hiyo nduthi daily. Do you think anapata pesa wapi? Na anashinda na Mkamba hapo eh?
Anapata percentage kutoka kwa Mkamba from the content.
Juu wacha nikwambie mali safi, wacha nikwambie, hakuna vile mtu atatoka Juja all the way to Rongai ashinde hapo the whole
Na wacha nikwambia auka, hawawezi achana, maybe Chichi akuwe mkali
Hi King Sylvester.
day hajatengeneza pesa yake. Kuna tu kitu haiadd up. Hawezi shinda kwa mtu na unafanya kazi ya nduthi, utafanya kazi ya nduthi saa hii hajafanya anything the whole day, ameshinda huko hajatengeneza pesa yake. There is something.
Si kwa sababu anaona pesa ya Mkamba ataenda aje kwa nduthi na pesa ipo.
Mali safi, mali safi.
eh, eh.
If there was someone to claim Mkamba on these streets, it was Peter Kioi because I met him during Milimili wakati wa mazishi. Na Mkamba sijawahi taka hata kusikia hata amenipatia hata password yake. Si kwa nini mtu anakuwa na kila kitu yake kwa mikono ya mtu mwingine?
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.